Baleke ni muda wake sahihi wa kuendelea kubaki Yanga ama atafute malisho sehemu nyingine?
Mm.
Na kama ni muda wake sahihi wa kubaki Yanga, Yanga ndio wakati wa kumtumia au aendelee kuvumilia? Maana tumeona kuna wakati
Mm.
Baleke huyu huyu alikuwa na Simba away, Baleke anatia mpaka magoli ya vichwa, analiona goli sana, lakini ni kama Yanga nyota
Yeah. Yeah. Si hata Wajerumani, si hata
Mm.
imezima kabisa pale, yani kama haonekani kabisa pale Yanga.
Wajerumani aliwafunga. Hata Wajerumani si hata Wajerumani si aliwafunga yeye.
Ndio maana nimekuuliza hivyo.
Cha kwanza unajua ni kitu ambacho mimi huwa najiuliza kabla sijakwenda kujibu swali lako. Huyu Baleke alisajiliwa Yanga kwa ajili gani? Kwa ajili ya kucheza au kwa ajili ya kukaa benchi?
Yanga ndo wanajua wenyewe walimsajili akacheze au kwa ajili ya kuwaonyesha Simba hata sisi tunaweza kumiliki Baleke.
Sasa kama ni kwa ajili ya kucheza, wai wanamweka benchi? Kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshapata nafasi na wameonyesha kitu, na ni mchezaji ambaye unayekuwa naye kwenye eneo la kushambulia atakuofa kitu kimoja tu, kuweka mpira kambani. Yaani Baleke hana mambo mengi uwanjani. Pale ambapo unampa nafasi, yeye ndo anafunga magoli. Tazama washambuliaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Young Africans, Kennedy Musonda, Prince Dube.
Yeah.
Kennedy Musonda unaweza ukasema pia ni mchezaji ambaye amekuwa hapati sana nafasi, lakini tuje kwa Prince Dube, unaona ni mchezaji ambaye bado anahitaji muda zaidi wa kuzoea mazingira kwa Young Africans, kwa sababu ubora wa Prince Dube tumeuona akiwa na Azam FC, lakini amekuja Young Africans bado hajatuonyesha kile kitu ambacho alikuwa anakionyesha akiwa na Azam FC. Lakini majukumu ambayo alipewa Prince Dube ni ya moja kwa moja, yaani sio mchezaji ambaye alikwenda kusajiliwa na Young Africans kwamba apewe muda, hapana. Ni mchezaji ambaye alisajiliwa ili aweze kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwenda kuisaidia timu, na ndio maana walimuondoa Joseph Gede. Ukitazama namba za Joseph Gede katika msimu uliopita na jukumu ambalo alipewa, alifanikisha katika hatua za Young Africans kwenda robo finali msimu uliopita. Joseph Gede ndo alipeleka alipeleka Young Africans.
Alikuwa na mchango mkubwa, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye namba zake na muda ambao alisajiliwa bila shaka alitimiza hilo. Lakini ukija kwa Prince Dube, jukumu ambalo amepewa mpaka sasa hivi bado hajaonyesha, kwa sababu kwenye ligi kuu bado hajafunga goli. Kwenye ligi ya mabingwa pia huko ambako Young Africans wanatakiwa kudominate kiwango chao ambacho walikuonyesha msimu uliopita bado hajakionyesha. Unaweza ukamlaumu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, alipoteza big chances tatu kwa mshambuliaji kama Jean Baleke, big chances tatu sio mchezaji ambaye anaweza akakuacha.
Anaweza akakuacha, yeah.
Katika tatu anaweza akafunga mbili ama akafunga zote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa hatari zaidi anapokuwa katika eneo la boksi. Tazama hata akiwa TP Mazembe, akiwa Al Ittihad, akiwa Simba Sport, unaona magoli mengi ambayo ameyafunga Jean Baleke anakuwa katika eneo la boksi, ndani ya boksi.
Target man, yeah.
Kwa hiyo anakuonyesha ni mchezaji ambaye hachezi na maeneo mengi ya uwanja, yeye anacheza kwenye eneo lake mama. Kwa hiyo hii inaweza kumrahisishia hata namba 10 kwenye kumtengenezea nafasi, hata mawinga ambao wanatengeneza nafasi kutoka katika maeneo ya pembeni inakuwa ni rahisi, kwa sababu target yao ni moja tu. Kuna mtu ambaye haondoki katika maeneo yake ambayo ni ya eneo la box ama clinical finishing. Kwa hiyo unapokuwa na Jean Baleke unanufaika. Na ukitazama kwenye mechi hizi ambazo wamecheza Young Africans, unaona kabisa wanakosa mtu ambaye anaweza akasimama katika eneo moja. Kennedy Musonda mchezo wa Namungo alikaa katika eneo moja, ndio maana alifunga. Lakini kwenye mchezo wa juzi alichezeshwa eneo la pembeni, ambaye alikuwa anasimama katika eneo la mbele ni Aziz Ki. Aziz Ki kucheza namba 9 kama alivyocheza msimu uliopita, msimu huu bado anaonyesha ni mchezaji ambaye hata ukimpeleka katika eneo lolote la uwanja Aziz Ki hawezi kufiti msimu kwa sababu kiwango chake kipo chini. Kwa hiyo Jean Baleke unapomweka katika nafasi ile, unaona kabisa kuna kitu moja kwa moja anakwenda kukiofa, na hata katika michezo ambayo anacheza unaona kabisa Jean Baleke anastahili kukaa katika eneo hilo, either acheze peke yake eneo la mbele au acheze na washambuliaji wawili. Hivi vyote viwili Jean Baleke anaweza akakupatia, lakini sijajua Young Africans wana jukumu gani la kumweka benchi, ingali ni mchezaji ambaye yupo perfect kwa 100% kucheza uwanjani, fitness yake inaruhusu, lakini hata uwezo wake wa kufunga magoli ni kitu ambacho kinawezekana kwake na ana uwezo kwa binafsi. Jean Baleke anastahili kucheza Young Africans, anastahili kuanza na anastahili kupewa nafasi mbele ya hawa washambuliaji ambao waliopo kwa sasa, kwa sababu kuna kitu extra ambacho wako nacho wengine hawana.
Yasri, tukiwa tunapewa nguvu kubwa kabisa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao, Ambaye anakuambia kaa tayari kabisa kabisa kwa mkutano mkubwa tena wa kishindo ambao utaacha historia jijini Dar es Salaam pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na itakuwa ni Ilala. Kwa hiyo katikati ya jiji, katikati ya mji ndipo ambapo dira itakuwa inasomea hapo, na niseme tu kwamba ni tarehe 19 na tarehe 20. Chukua hiyo kama ilivyo, alafu mwambie na mwenzio bana Kuhani Musa mara baada ya kutoka viwanja vya Kinondoni Biafra, sasa anahamia Ilala, viwanja vya Mnazi Mmoja, tarehe 19 na tarehe 20, na tunapewa nguvu kubwa kabisa naye hapa, na katika zile siku tatu za baraka, siku tatu za ibada, kila siku za Ijumaa, Jumapili na Jumanne. Basi kesho Jumanne kuna ibada nyingine kubwa kabisa, nayo nitakujuza, nitakwambia. Endelea kubaki nasi hapa hapa.